Ni tena wapenzi watazamaji, katika mfululizo wa vile vipindi vya wiki ya huduma za fedha kitaifa. Jina langu naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Maonyesho haya ya huduma za fedha hapa viwanja vya Mnazi Mmoja yanaendelea. Leo yameingia siku yake ya 6, kesho ni siku ya 7 ndio ya mwisho yanafungwa. Kwa hiyo kwa vile kipindi hiki ni kipindi kimoja kabla ya kipindi cha mwisho, nitakutembeza katika mabanda muhimu na kuwasisitiza nyinyi wapenzi watazamaji huko majumbani mnakuangalia. Kesho japo ni Jumapili, lakini Jumapili ya kesho tunaimalizia Mnazi Mmoja kwa kupata huduma mbalimbali muhimu za mambo ya kifedha. Karibuni. Kipindi hiki cha leo, kwa sababu ni kipindi kimoja kabla ya cha mwisho cha kesho, nimepita tena pale banda la ofisi ya Waziri Mkuu, sekta ya hifadhi za jamii. Kuna ofisa atanitambulisha jina lake, ataanza kulitambulisha rasmi hili banda, alafu atuambie kwa siku ya kesho watu wapite hapa kupata kitu gani haswa.
Asante, naitwa Charles Liganyi Nestori, ni afisa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Tunawakaribisha watu wafike katika banda letu kwa ajili ya kuja kupata elimu kuhusiana na sekta ya hifadhi ya jamii ambayo inahusisha mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na mifuko yote ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu.
Basi wapenzi watazamaji, na kwa vile ile siku ya kwanza mabosi wa hili banda walikuwepo, hamna ubaya kipindi cha leo kabla cha mwisho cha kesho nikawakumbusha kidogo tulipozungumza na bosi mwanzo, bosi alisema nini kuhusu ushiriki wa ofisi ya Waziri Mkuu kwenye maonyesho ya sekta ya fedha.
Ofisi ya Waziri Mkuu kama msimamizi wa sekta ya hifadhi ya jamii, sisi na mifuko ambayo tunaisimamia tuliona ni vema mifuko hii ikaja hapa ikaonyesha nini inakifanya kwa wananchi, na vile vile iweze kutoa elimu ya hifadhi ya jamii kwa wananchi, kwa sababu tuna watu ambao ni wanachama mifuko na kuna wengine ni wastaafu, na hapa tunasema ni wiki ya elimu ya fedha. Sasa ni lazima tutoe elimu ya fedha kwa wastaafu wetu, namna ya kutumia pensheni zao baada ya kustaafu, kwa sababu usipopata elimu namna kuzitumia utaona kama ni nyingi, kumbe zile fedha ni kidogo sana. Kwa hiyo taasisi zetu zote kimsingi taasisi nne, kwa maana kwamba ya mifuko ya pensheni miwili ambao ni NSSF na PSSSF na mfuko wa fidia mmoja ambao ni WCF, lakini tuna mfuko wa bima ya afya. Yote iko hapa kwa ajili ya kazi hiyo moja ya kutoa elimu. Lakini pamoja na kutoa elimu, vile vile kuna watu ambao wana matatizo wako huku, tumewaambia waje waweze kueleza matatizo yao. Maafisa wote ambao wanahusika wawepo hapa na wakuu wa taasisi kiwezekana, ndio maana mnawaona wako hapa, kwamba ni vizuri waje waweze kueleza nini wanakifanya, na kama mtu ana matatizo aweze kueleza, aweze kusaidia.
Wapenzi watazamaji, na baada ya kutoka hilo banda la ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi ya Waziri Mkuu imekuja na taasisi zilizoko chini yake. Miongoni mwa taasisi hizo ni pamoja na hii mifuko ya hifadhi za jamii. Tukianzia na mfuko wa kwanza katika hili banda, mfuko wa WCF. Ukifika unaweza ukaona watendaji wengi wengi, na kuna vitu hapa mbele unaweza ukaona, na kuna kompyuta na kuna kazi kidogo zinaendelea. Kaka, jitambulishe jina, tuambie ni nini kinaendelea kwenye banda la WCF.
Naitwa Silvanus Kuloshe, ni afisa madai kutoka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Hapa tunatoa elimu kwa umma juu ya shughuli ambazo zinafanywa na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Karibu sana.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Janet Shengoma, nimetokea mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Tuko hapa kutoa elimu kwa umma kuhusiana na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Karibuni.
Watu wakija wanauliza nini sana sana kwenye banda la mfuko?
Okay, wanataka kupata elimu kuhusiana na mfuko, kujua mfuko unafanya kazi gani na faida ya mfuko kwa waajiriwa na waajiri.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, banda la mfuko wa WCF leo umepata bahati ya kutembelewa na mkurugenzi mkuu wa mfuko Dr. John Mduma. Dr., habari kwanza za siku na habari za mfuko.
Salama kabisa, na mimi niko vizuri na mfuko uko salama. Kimsingi tuko kwenye maonesho haya ya wiki ya huduma za fedha kwa sababu sekta ya hifadhi ya jamii ni moja ya sekta katika sekta pana ya fedha, na mfuko wetu kama unavyofahamu ni mfuko wa hifadhi ya jamii ambao una jukumu la kushughulikia kulipa wafanyakazi wanaopata magonjwa wakiwa kazini ama wanaopata ajali wakiwa kazini. Na katika kufanya hili tunashiriki pia katika shughuli za uwekezaji.
Michango tunaikusanya tunaiwekeza. Kwa hiyo utaona kwamba tunaingia kwenye swala la sekta ya fedha katika nyanja mbili. Nyanja kwanza ni ile kwamba tuko tunaratibu michango kama sekta ya hifadhi za jamii, lakini pia fedha tunazipata tunaziwekeza, na tunavyowekeza tunakuwa tuko tunashiriki katika sekta pana ya fedha.
Mwitikio ukoje kwa waajiri kuhusiana na kuchangia kwenye mfuko wetu wa WCF?
Mwitikio so far ni mzuri, mpaka sasa hivi tumesha sajili waajiri takriban 25,000 na kama 800 hivi, ambao ni 90% ya waajiriwa wote ambao tunao kwenye kanzidata yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza waweze kuleta michango yao kwa wakati na mfuko uendelee kuweza kulipa mafao kadri wale wanaoyahitaji wanavyojitokeza.
Una wito gani sasa kwa wadau wenu na wananchi kwa ujumla kuhusiana na mfuko wa WCF?
Kwa wadau wetu wa kwanza, waajiri waendelee kuchangia michango yao kwa ajili ya mfuko kwa wakati, na kwa wadau wetu ambao ni wale wanaopata mafao tunayoyatoa, tunaohakikisha kwamba mfuko uko imara na utaweza kutoa mafao kadri ya mujibu wa sheria.
Asante sana. Nashukuru sana. Huyo ni mkurugenzi mkuu wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, Dr. John K. Mduma akizungumzia hali ya mfuko wa WCF. Tunaendelea na kipindi hiki maalum kutembelea mifuko ya hifadhi za jamii. Banda lingine ambalo tuliliona siku ya kipindi cha mwanzo ni banda hili la mfuko wa NSSF, na leo kabla ya kipindi cha kesho ambako maonyesho yanaisha, na ofisa mwingine wa NSSF atatukaribisha sasa kwa ajili ya kesho.
Asante. Kwa majina naitwa Rachel Hosea, mimi ni afisa uhusiano na elimu kwa umma kutoka katika Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. NSSF tupo hapa katika maonyesho haya ya fedha ya kitaifa. Tulikuwepo tangu tarehe 8, tutakuwepo mpaka kesho tarehe 14. Tunapenda kuwakaribisha wananchi wote waweze kufika katika maonyesho haya ili waweze kuja kupata huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika banda letu. Hapa tulipo tunatoa huduma ya elimu ya hifadhi ya jamii kwa wananchi wote ambao ni wanachama na ambao sio wanachama. Pia tunafanya huduma ya uandikishaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Uandikishaji wetu ni wa rahisi na wa haraka. Mwanachama wetu anaweza kupata namba yake na kadi yake siku hiyo hiyo. Karibuni sana, na pia tutawaelekeza namna ya kupata huduma zetu kupitia simu yenu ya mkononi ambapo hautahitajika kufika katika ofisi zetu za NSSF. Karibuni sana, msiache kupita katika banda la NSSF hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Karibuni sana.
Asante sana Rachel Hosea. Wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia Rachel Hosea, na kwa vile maonyesho jamani, kesho ndio mwisho na kesho ni siku ya Jumapili, sio siku ya kazi, na nyinyi mko nyumbani mmepumzika. Wale ambao ni wafanyakazi, sio lazima uwe mstaafu, unapita katika banda la NSSF, unaulizia mafao yako, unaonyeshwa umewekeza kiasi gani mpaka leo. Ukijua umewekeza kiasi gani, una nafasi nzuri ya kujipanga ufanye nini utakapostaafu. Usisubiri mpaka unastaafu ndio unaanza kutafuta mafao ujengee nyumba. Baba, utakuwa umechelewa. Unatakiwa sasa hivi bado uko kazini, ujiweke vizuri. Ukipata mafao yako ya kustaafu, unaingiza kwenye uwekezaji salama. Una hakika kabisa kwamba mpaka siku yako ya mwisho unaondoka ukiwa vizuri kabisa, uko salama na una uhakika na maisha yako. Leo kuna ofisa mwingine wa NSSF atanitambulisha jina lake na utupe tu kidogo mrejesho, watu wanasema nini kwenye banda lenu na mmekuja kuwaletea nini haswa.
Kwa jina naitwa Simon Sajabi, ni afisa katika Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii, yaani NSSF, na tokea katika kitengo cha sekta isiyo rasmi ambayo tunashughulika na wajasiriamali au watu binafsi ambao wanataka kujiwekea akiba yao kwa ajili ya mafao ya baadaye.
Hebu mpenzi mtazamaji, kumbe mfuko huu wa NSSF zaidi ya wale waajiriwa ambao wana mafao yao watakapostaafu, kumbe hata sisi wa sekta binafsi tuna fursa ya kuweka michango yetu kwenye mfuko wa NSSF, na ikifika mahali mi Pascal Mayalla nimezeeka, siwezi tena kazi, na mimi napata mafao kutoka NSSF. Utaratibu hao sekta binafsi kujiunga kwenu ukoje?
Utaratibu wetu ni rahisi sana, ni anatakiwa mwananchi awe na kitambulisho cha taifa Na picha moja, basi anakuwa tayari anaweza kujiunga. Kujiunga ni bure, ila mwanachama atatakiwa awe amechangia kiasi cha shilingi 20,000 kwa kila mwezi, huo ukiwa ni mchango wake, sio kiingilio.
Kuna mwingine tena mmoja hapa atanitambulisha jina lake na kutuambia, kutupa mrejesho tu watu wanasema nini kwenye banda lenu la mfuko wa NSSF.
Asante mtangazaji. Kwa jina naitwa Jackie Wilfred Lukiza, niko katika sekta isiyo rasmi.
Watu wanasemaje wakipita kwenye banda lenu?
Watu wamefurahia wanavyopita na tunaomba wazidi wengine kuja kwa wingi ili waweze kunufaika na mafao tulionayo katika sekta isiyo rasmi.
Mtu wa mwisho kuzungumza naye kwenye banda hili la mfuko wa NSSF ni meneja mawasiliano na uhusiano Dada Lulu Mengele. Labda Dada Lulu, tueleze kidogo, mmeshiriki siku zote hizi na mpaka kesho ndio mwisho, una lipi la kueleza wadau wenu kuhusiana na ushiriki wenu na hiyo siku ya kesho waje kwa ajili ya kupata nini?
Asante. NSSF tumeweza kushiriki kwa kipindi chote hichi cha wiki ya huduma za fedha ambapo NSSF tumeweza kushiriki kamilifu. Tumeweza kutumia nafasi hii kuendelea kutoa elimu kwa wanachama wetu ambao wako katika sekta binafsi na wale ambao wameajiriwa. Lakini pia vile vile tumeweza kutumia muda huu kuendelea kutoa elimu na pamoja na elimu lakini kusikiliza na kuweza kutatua changamoto. Isitoshe, kama kauli mbiu ya wiki hii ya fedha ambayo nasema boresha maisha kupitia elimu ya fedha, sisi NSSF tunaiona kabisa kauli mbiu hii imeendana na huduma ambazo tunazozitoa katika mfuko wetu wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii. Kwa hiyo tumeweza kutumia hiyo fursa kuendelea kuwahamasisha wanachama wetu waweze kuhakikisha wanaleta michango ya wafanyakazi wao kwa wakati. Tumeweza kutumia wiki hii kuendelea kuwakumbusha waajiri ambapo mwezi huu kuna msamaha wa tozo kwa 100% kwa waajiri ambao wenye malimbikizo ya michango. Kwa hiyo pamoja na kuendelea kutoa elimu ya hifadhi ya jamii, ni fursa pia kwa waajiri ambao wana malimbikizo ya michango waweze kutumia nafasi hii ambayo tozo hii mwisho kabisa ambapo watapata msamaha kwa 100% ni mwezi huu Novemba. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa waajiri ambao hawajakamilisha kuweza kulipa malimbikizo yao ya michango kwa wafanyakazi wao waweze kutumia nafasi hiyo kuweza kulipa kwa wakati. Kwani wanapokuwa wanalipa hela za wafanyakazi wao kwa wakati, sisi kama Mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii tunatumia hizo hela kuweza kuwekeza. Lakini pia vile vile inatusaidia pale ambapo wafanyakazi wao wanapokuwa wanakuja sasa kwenye mfuko kuweza kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza kuwahudumia kwa wakati. Kwani ili NSSF tuweze kulipa michango lazima mwajiri awe amekamilisha michango. Kwa hiyo ningeendelea kutoa rai kwa waajiri watumie fursa hii adhimu sana ambapo msamaha wa tozo kwa 100%, kwa sababu tozo ni kubwa sana kuliko malimbikizo yale ya michango. Kwa hiyo NSSF tunaendelea kumpunguzia yule mwajiri mzigo wa kuweza kulipa malimbikizo makubwa pamoja na tozo. Kwa hiyo NSSF kuhakikisha kwamba waajiri wanaendelea kufanya shughuli zao mbalimbali, basi watumie muda huo kuweza kulipa malimbikizo ya michango ya wafanyakazi wao. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha NSSF. Karibuni sana NSSF, tuko nchi nzima, mikoa yote nchi nzima Tanzania bara tupo. Tunaendelea kutoa elimu, tunaendelea kuandikisha, tunaendelea kukusanya michango, na ukusanyaji wa michango ni rahisi tu kwa njia tu ya mfumo. Lakini isitoshe tunalipa mafao kwa wakati. Kwa hiyo NSSF tunasema tunajenga maisha ya wanachama wetu ya sasa na baadaye.
Asante sana. Na kwa kauli hiyo mimi sitaki kuongezea neno lolote. NSSF inajenga maisha ya wanachama wao ya sasa na ya baadaye. Watazamaji, niko kwenye banda hili la mfuko huu wa PSSSF na hapa mbele yangu kuna wazee wawili wastaafu na waona. Mzee samani, shikamoo mzee.
Marahaba.
Unaitwa mzee nani?
Emieta ndugu Bazili Pauli Ndebarika Shayo.
Tangu umestaafu ni muda gani sasa?
Mwaka 2013.
2013 mpaka sasa hivi 2000, zaidi ya miaka 8 sasa. Na nimekuona hapa una smile kwenye banda la mfuko wa PSSSF. Una smile nini mzee?
Nimekuja kuchukua rekodi ya malipo yangu ya PSF ya pensheni.
Ya pensheni. Na nini kimekutia furaha? Maanake nimeona una smile vizuri usoni baada ya kuambiwa kitu fulani na yule ofisa pale.
Nimefurahi kwamba malipo yangu yanalipwa vizuri.
Jamani, wale wastaafu mliobaki, kwa vile kesho ndio siku ya mwisho, kesho asubuhi na nyinyi mjihimu mje muangalie mwelekeo wa mafao yenu. Kuna mstaafu mwingine hapa mbele. Bwana, naomba ujitambulishe jina.
Mimi naitwa Adam Omar Korogoto
Ni mstaafu pia.
na
Nakuona huko kwenye mfuko wa PSSSF. Nini ambao wanakusaidia au uwepo wao umekusaidia kidogo wewe kama mstaafu?
nimefika sasa hivi.
Ndio.
Ninachofuatilia hapa ni kitu wenyewe wanakiita mapunjo. Ehe, walinipa mafao yangu na nilipoyaangalia nikayafanyia ukokotoaji ninaoujua mimi kwa mujibu wa maelezo yao, nikakuta kuna hitilafu.
Kokotoaji.
Nilipokwenda kuwaambia naomba nielekezwe hii formula iliyotumika hapa ilikuwa imekuwa applied vipi, wakasema usifanye hivyo, wewe andika tu mapunjo. Kwa nikaandika barua ya mapunjo nikawapelekea, ndani yake kuna hayo maelezo. Sasa nikaona kuna hii wiki pengine naweza nikapata update nyingine. Ndio kilichonileta.
Basi jamani, nyinyi wastaafu kwa majumbani mnaoangalia kipindi hiki siku ya leo Jumamosi, maonyesho haya yanaisha kesho. Kwa hiyo kama una tatizo lolote kwenye mafao yako, kama unaona ulipata pia mapunjo kidogo au mmefanya kazi pamoja, mko scale moja, mna mshahara unaofanana, mmefanya miaka inayofanana, alafu mnakuja kushikana sikio, mwenzako anakuambia mafao yangu mimi manene, wewe unakuta mafao yako kiduchu. Unajiuliza inakuwaje? Watu tuna ngazi moja, ofisi moja, miaka mimoja ya kazi, mwingine anapata mafao manene, mwingine membamba. Basi kuna mambo hayajaenda vizuri, njoo kwenye mfuko uliza, hao maofisa hapa wanasaidia. Dada, jina lako nijitambulishe, jina unaitwa nani?
Naitwa Winfrida Siriaki Jori.
Hebu tueleze kidogo, naona wastaafu wanafurika kwa wingi hapa, mnawasaidia nini sana sana?
Sana sana tunawasaidia katika kuwapa taarifa zao na elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya pensheni, kwa kuwa baada ya kustaafu huwa wengi wanapenda kufuatilia namna mienendo yao ya pensheni ya kila mwezi inavyolipwa na pia kuona kama kuna fursa nyingine ambazo zinaweza zikawasaidia kimaisha ikiwemo pamoja na mikopo kwa wastaafu.
Asante sana. Basi mambo ni mazuri sana, na kutokana na umuhimu wa hili banda la PSSSF, na kwa vile ile siku ya kwanza kama mliangalia kile kipindi cha mwanzo, tuliwaona maofisa wawili wa PSSSF, James Mloe pamoja na Dada Lupi. Hebu tuwasikilize tena James Mloe na Dada Lupi kabla hatujaagana kwenye banda la PSSSF.
Asante sana Pasco. Kwa jina naitwa James Mloe, ni meneja uhusiano na elimu kwa wanachama kutoka mfuko wa PSSSF. Tupo kwenye maonyesho ya wiki ya huduma za kifedha Mnazi Mmoja. Lengo ni kukutana na wadau na kuwapa elimu mbalimbali kuhusiana na mfuko. Lakini nisiseme sana, nipo na mkurugenzi wa fedha ambaye anamwakilisha mkurugenzi mkuu wa mfuko. Ningeomba muendelee kuongea naye waeleze hasa kwa nini mfuko umeshiriki kwenye maonyesho haya. Karibuni sana.
Naitwa Beatrice Musa Lupi, ni mkurugenzi wa fedha wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma, yaani PSSSF. Sisi PSSSF ni moja ya taasisi za fedha kwa kuwa tunachangia katika ukuaji wa uchumi, uongezekaji wa ukwasi pamoja na uwekezaji mbalimbali katika masoko ya mitaji, katika masoko ya hisa, katika masoko ya fedha, kwa sababu na sisi pia tunashiriki moja kwa moja kwa kuwekeza katika maeneo hayo, lakini pia ni wadau kwa maana kwamba sisi tunatoka kama daraja dogo, yani intermediate kati ya taasisi za fedha kwa maana ya benki na masoko mengine ya fedha. Kwa hiyo tuko hapa kama PSSSF kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanachama wetu. Kwanza itakumbuka kwamba sisi tunalipa wanachama kwa maana ni wastaafu, lakini tunataka kwamba wastaafu hao wapate elimu ya fedha ili baadaye kama kauli mbiu ilivyo waweze kuboresha maisha yao. Elimu tunayoitoa kwamba mwanachama anapokaribia kustaafu ni vyema akajiandaa, lakini pia kuona maeneo salama ya uwekezaji ambapo sisi kama mfuko tunawekeza maeneo kama nilivyoyataja. Kwa hiyo na wanachama tunawashauri kwamba ni maeneo gani yanaweza kuwa salama kwa fedha zao baada ya kustaafu. Vile vile tuko hapa kutoa elimu ya mafao kwa sababu ndio kazi yetu ya msingi.
Kazi yetu kisheria ni kuandikisha wanachama, kukusanya michango ambayo tunaiwekeza, vile vile kulipa mafao na mbalimbali kama ilivyoonyeshwa kwenye sheria. Katika uwekezaji pia PSSF tumekuja na ubia kati ya PSSF na Benki ya Azania kwa ajili ya uwekezaji. Tuna nyumba zetu kule Buyuni, kwa hiyo tunawakaribisha wanachama na wasio wanachama kwa ajili ya kuingia mkataba huo na benki kwa ajili ya kupata nyumba kwa gharama nafuu na mikopo ya gharama nafuu. Tunatoa huduma zote za kuangalia michango, mafao, kwa maana ya kuangalia labda kama mafao yako sehemu gani, lakini pia kama michango iko sahihi, kama kuna tunatoa pia statement za michango. Kwa hiyo mwanachama anakaribishwa kuja kuangalia taarifa zake. Lakini vile vile tumetambulisha hivi karibuni PSSF Kiganjani. Kwa hiyo tunayo brochure kwa ajili ya kuwapatia wanachama, anaweza akajipakulia mwenyewe akaangalia taarifa zake, akaendelea, kama kuna maswali yoyote akawasiliana na sisi au mwajiri wake. Kwa pamoja, kwa utatu, mwanachama anapata taarifa zote ambazo anazipata ofisini PSSF.
Asante sana.
Karibuni.
Wapenzi watazamaji, kwa vile maonyesho yenyewe ya fedha yanaisha kesho, leo siku ya Jumamosi natembelea mabanda muhimu sana kwa ajili ya nyinyi wapenzi watazamaji. Moja ya mabanda muhimu haya ni banda hili la CMSA. Kuna maofisa watanitambulisha majina.
Mimi naitwa Stella Anastasi, ni afisa wa kitengo cha mahusiano na elimu kwa umma.
Mimi naitwa James Nyanda, ni mchambuzi wa masuala ya kifedha.
Mimi naitwa Godfrey Laurent, ni afisa wa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana.
Wa mwisho kuzungumza naye ni huyu kaka hapa. Yes.
Kwa jina naitwa Anthony Kashube, mimi ni msimamizi wa masoko ya mitaji na dhamana.
Sasa kwa kuanzia, Anthony Kashube, tueleze kidogo hii CMSA nini haswa?
Hii ni mamlaka ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na ni mamlaka ambayo inashughulika na kuanzisha, kuendeleza na kusimamia masoko ya mitaji na dhamana, au kwa urahisi zaidi ni masoko ya hisa, masoko ya hati fungani pamoja na uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya, lakini kazi nyingine ambayo tunaifanya ni kuishauri sasa serikali kuhusiana na masuala ya uwekezaji wa muda mrefu pamoja na masuala ya masoko ya mitaji na dhamana. Asante sana.
Wapenzi watazamaji, ukisikia mitaji na dhamana, huo ndio utajiri rasmi wa nchi. Yaani ili Tanzania tupate faida na madini yetu, lazima waje wawekezaji wanaoweka mitaji yao. Hao wanaochimba dhahabu wanaleta mitaji, wanaochimba gesi wanaleta mitaji. Sasa Watanzania wote wakiwa na mitaji, ile mitaji inatumika kama dhamana ya uwekezaji. Hawa ndio mamlaka yenyewe. Hebu tuambie kidogo, Watanzania wanauelewa sana kuhusiana na masoko ya mitaji na dhamana?
Kwa kweli kwa sasa hivi naweza kusema tumejitahidi kutoa elimu, hali imeanza kuwa nzuri, lakini bado tunahitaji kuendelea kutoa elimu zaidi ili Watanzania waweze kupata uelewa mzuri wa haya masoko. Tunaona jinsi ambavyo Watanzania wanafanya matumizi pamoja na uwekaji akiba na uwekezaji. Tunaona inahitajika elimu zaidi ili waweze kufaidika zaidi na mambo ya masoko ya mitaji na dhamana. Asante sana.
Basi jamani, kitu ambacho wengi hawakijui, benki zinafanya kazi nzuri ya kutunza fedha za akiba. Ukiweka fedha benki pia unapewa interest, lakini interest ya benki sio kubwa kama interest ya ununuzi wa dhamana za serikali zinazouzwa na Benki Kuu ya Tanzania. Yaani unapata interest kubwa mno. Kwa hiyo Watanzania sasa tufungue macho, tuanze kuingia kwenye masoko ya mitaji na dhamana. Uzuri wa mitaji na dhamana, bwana, wakati wa baba wa taifa alikuwa hapendi mambo haya, kwa sababu unaingiza hela alafu unakaa tu mguu juu, unakula hela, unakula faida, unakula dhamana, unakula interest. Baba wa taifa alikuwa anataka tutape kazi. Ukiingiza kwenye mitaji mikubwa na dhamana, wewe unaweka mguu juu tu, hela inaingia, unakula interest, unaishi maisha haramu starehe mpaka siku yako ile ya 6 kwa 6. Kwa siku ya kesho ni siku ya mwisho. Kwa nini watu waje watembelee banda la CMSA?
Asante sana. Uzuri ni kwamba hapa kuna wataalamu ambao ni wataalamu wa serikali ambao wanakupa ushauri mzuri sana wa mambo ya uwekezaji. Tena ni bure, hulipii chochote. Ushauri unaoupata ni wa kiwango cha kimataifa, kwa sababu sisi ambao tuko hapa ni wataalamu ambao pia Tumethibitika kimataifa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kukupa ushauri mzuri. Kwa mfano, kwa haraka haraka tu tunaweza tukakueleza jinsi ambavyo umekuwa ukipoteza nafasi ya kuwa tajiri kwa kushindwa kuwekeza. Ninaweza nikakupa mfano mdogo tu kwa kumalizia kwamba hivi kama ungekuwa unaweka shilingi 30,000 tu kwa mwezi, kila mwezi, kwa muda wa mwaka mzima, kama ungekuwa unaiweka kwenye kibubu, ungekuwa umejitengenezea kama shilingi 360,000 kwenye kibubu. Lakini unapokuwa ukiwekeza katika masoko yetu kwa hiyo hiyo 30,000, aidha kwa kununua vipande au kwa kununua hisa, na kwa kuelekezwa vizuri namna ya kuwekeza katika hisa, maana uwekezi tu hivi, bali unaelekezwa namna ya kuwekeza, ungejikuta mwisho wa mwaka una hela nyingi zaidi ya hiyo 360,000, pengine ingeweza kufika hata 500,000 na zaidi. Na hiyo ni 30,000 30,000 tu ambao pengine huenda huwa unaitumia kila siku shilingi 1,000 hiyo unaitumia kwa vitu ambavyo havina hata thamani. Kwa hiyo ni vizuri utakapofika hapa kwetu ambapo tunafunga kesho siku ya Jumapili, lakini pia tutakupa vipeperushi ambavyo vitakuonyesha namna gani ya kuwasiliana na sisi. Tutakupa elimu ya bure. Uhitaji kwenda kulipa pesa fulani ili uweze kupata hii elimu, kwa sababu serikali imegharimia na unapata elimu hii bure. Unakaribishwa sana katika maonyesho haya. Asante sana.
Hii ni fursa kwa nyinyi wa Tanzania kuwa mabilionea. Juzi kati hapa nikamsikia waziri wetu wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba akisema kwamba Tanzania ina mabilionea 500. Tanzania tuko watu milioni 60. Hao mabilionea 500 ni asilimia 0.008. Bado ni wachache. Alafu katika hao mabilionea 500 wa Tanzania wanaomiliki asilimia kubwa mabilioni ya kweli wako 100 tu. Sasa wewe una nafasi ya kuwa bilionea. Ukija kutembelea hapa ukaambiwa uwekeze namna gani, fedha zako uwekeze kwenye nini, unapata nini, wote tunakuwa matajiri. Umaskini jamani ni kwenye mawazo. Ukijua uweke wapi hela zako, kila mtu ni bilionea. Leo kabla ya kipindi cha mwisho pia nimepata bahati ya kutembelea Tanzania Institute of Bankers, TIO, TIOB, Tanzania Institute of Bankers. Hawa Tanzania Institute of Bankers wanafanya mambo makubwa mazuri. Hebu tumsikilize mkurugenzi mkuu wa Tanzania Institute of Bankers anatuambia nini kuhusu hii Tanzania Institute of Bankers.
Naitwa Josephine Rupia.
Naitwa Shabani Juma Matimbwa.
Naitwa Sadi Banzi, mimi ni msajili wa taasisi.
Kwa jina naitwa Patrick Mususa, ni mkurugenzi mtendaji wa TIOB au Tanzania Institute of Bankers. Tanzania Institute of Bankers ni chuo cha mafunzo ambacho kimedhaminiwa na jumuiya ya mabenki, ikiwa ni kila benki ambayo imesajiliwa kwa ajili ya kufanya biashara ya kibenki hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kupokea amana za wateja na kutoa mikopo, pamoja na Benki Kuu ya Tanzania ikiwa imedhamini chuo cha mafunzo cha TIOB kwa ajili ya kuratibu vipindi vya mafunzo na mitihani ya kitaaluma kwa ajili ya wafanyakazi katika sekta ya kibenki na huduma za kifedha. Shughuli zetu zimekuwa zikiendeshwa tangu mwanzoni mwa taasisi mwaka 1994, na sisi hadi leo tuna wanachama 8,000 na tumegraduate au tumeweza kuwapa cheti cha utaalamu wafanyakazi katika mabenki 1,000 hadi leo. Leo tuko hapa katika maonyesho haya ya huduma za kifedha, wiki ya huduma za kifedha, pamoja na wadau wetu sekta ya fedha, huduma za kifedha, ikiwa ni pamoja na mabenki na Benki Kuu. Tukiwa tunashirikiana nao katika kuonyesha huduma ambazo zinaweza kupatikana kwa wananchi, lakini pia vile vile kwa wananchi ambao wanatafuta kuingia na kushiriki katika sekta ya kifedha kwa ajili ya ajira, kwa ajili ya kufanya kazi za kutoa ushauri wa kifedha, kwa ajili ya kufanya kazi katika mabenki. Kwamba tuna mafunzo yetu, tumekuja hapa na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeziprint vitabu pamoja na program zetu, tukionyesha program za mafunzo ambazo mwananchi yote ambaye anagusiwa kushiriki katika kufanya kazi katika sekta ya kibenki na sekta ya huduma za kifedha anaweza akaja TIOB akapata kujua ratiba zetu na uendeshaji wetu wa program na kuweza hata kufanya mitihani ya utaalamu wa kibenki na kuweza kufuzu na kuweza kupata fursa ya kuajiriwa katika sekta ya kifedha. Cheti kikuu ambacho TIOB inatoa katika mitihani ya kitaalamu ya huduma za kifedha ni cheti cha Certified Professional Banker. Cheti ambacho kinaanza na banking certificate na unamalizia baada ya kufanya mitihani 7 ya banking certificate na mitihani 8 ya CPB au Certified Professional Banker kupata cheti chako cha banker wa kitaalamu.
Ambapo hapo sekta ya huduma za kibenki na za kifedha itakutambua kwamba wewe umefuzu, ni kweli umepikwa na umeshirikiana na wafanyakazi katika sekta ambao ni wazoefu katika kupata mafunzo ya kitaalam ya jinsi gani ya kuweza kulinda na kuhimili fedha na amana za wananchi.
Watazamaji, kipindi cha leo kabla ya kesho ambacho ni kipindi cha mwisho, nimepata nafasi ya kupita kwenye banda la BOT. Kwanza, cha kwanza kuhusu banda la BOT, ndio banda kubwa kuliko mabanda yote kwenye maonyesho haya ya fedha, na kwa vile Benki Kuu ndio benki kubwa kuliko zote, ina uhalali wa kuwa na banda kubwa kuliko yote. Lakini kingine kizuri kuhusu banda la BOT, mna nini Viki cha kueleza watu kuhusiana na kesho, kwa sababu ndio siku ya mwisho, waje wapate nini?
Sisi tunawasihi wananchi wengi hususan wa mkoa wa Dar es Salaam waje kwa wingi katika banda letu la Benki Kuu. Kama kauli mbiu inavyosema, boresha maisha kupitia elimu ya fedha. Wakija hapa watapata kitu muhimu sana, ambapo watapata elimu ya kuwekeza katika dhamana za serikali. Na kama unavyoona hapa na mtaalamu anaweza kaongelea tu kwa uchache kuhusu dhamana za serikali.
Asante sana
Anaitwa Ephraim Madembwe.
Ephraim Madembo, tutaongea nawe kuhusu dhamana. Wapenzi watazamaji, kuna kitu kizuri kuhusu Benki Kuu ya Tanzania ambacho wenyewe wa Benki Kuu hawakisemi. Hakuna benki yoyote Tanzania inatoa riba kubwa kama dhamana za serikali, na dhamana za serikali zinatolewa na Benki Kuu BOT peke yake. Yaani watu wanaona raha kuweka akiba pesa benki, kumbe ungewekeza kwenye dhamana ungevuta mkwanja mnene. Bwana, jitambulishe rasmi na kutuambia dhamana za serikali ni.
Hati fungani za serikali ni njia ambayo serikali inaitumia kukopa kwenye soko la ndani, kwa maana ya kwamba tunafahamu sote kwamba serikali inavyojiendesha kila siku inatengeneza makadirio ya mapato na matumizi. Kwa hiyo kwenye mapato chanzo kikubwa ni pesa za kodi. Kwa kama kodi inalipwa vizuri, maanake ni kwamba tunapunguza ile nakisi, kwa maana ukilinganisha matumizi yetu tuliyojipangia kutumia kama nchi na makusanyo yetu. Kwa hiyo sasa sehemu ile ambayo nakisi inayopungua, kwa serikali inauza hati fungani ikiwa ni njia ya kufinance shughuli zake za kila siku na shughuli za maendeleo. Kwa maana nyingine kwamba wewe mwananchi ukiwekeza kwenye hati fungani unakuwa ni sehemu au unakuwa ni partner wa maendeleo kwenye nchi yako, kwa sababu unakuwa umeiongezea mileage serikali yako katika kuendesha shughuli zake za kila siku, ikiwa ni pamoja na hizo shughuli za maendeleo tunazoziona kila siku.
Asante. Wapenzi watazamaji, nawathibitishia kwamba hakuna uwekezaji salama zaidi kuliko uwekezaji wa kuwekeza kwenye hati fungani za serikali. Yaani alivyosema, ukiweka ile dhamana ya miaka 25, asilimia 16, 15.9, hakuna benki yoyote inatoa interest kubwa namna hiyo. Ina maana kwamba kwenye kila mia unaoweka kila mwaka unapewa shilingi 15,000 kila mwaka. Kwa hiyo ina maana kwa wale wastaafu, kama mnanisikia, ukistaafu lile fungu lako neno la kustaafu, nenda kanunulie hati fungani za BOT, ni salama zaidi kuliko biashara yoyote. Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa namna moja ama nyingine na vipindi hivi vya maonyesho ya wiki ya huduma za fedha nchini ambayo yamekuwa yakiendelea hapa Mnazi Mmoja. Maonyesho yenyewe yanakamilika rasmi kesho, lakini kwa sisi watu wa upande wa PPR hiki ni kipindi chetu cha mwisho. Natoa shukrani kwa zile TV ambazo zimeonyesha kipindi chetu. Shukrani za dhati kwa wale ambao wametangaza na mimi kupitia vipindi vya PPR vikiongozwa na mifuko yote ya hifadhi za jamii. Natoa shukrani kwa nyinyi wapenzi watazamaji ambao mmesababisha sisi tulete kipindi hapa. Na shukrani za mwisho ni kwa niaba ya cameraman wangu na editor Emmanuel Mwingira, timu yangu ya PPR, Mohamed Namkape upande wa still photo. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.